Leo ninazo habari njema za vijana wangu wawili. Nimewalea, nimewafundisha na wamepitia njia ya Bwana. Wa kwanza ni binti yangu Bwana apewe sifa. Sekretari wa mchungaji. Si mwingine anaitwa Vivian.
Kusaidia vile nilivyomwomba, nimemwomba kazi amenipa na ndoa, nimemwomba watoto amenipa na gari. Huyu Yesu anazidi kunyeshea mvua ya baraka. Amabolinga, amabolinge, amabolinga Yesu yo. Ananiongezea baraka.
Binti yetu na mtoto wetu na rafiki yenu, mchumba wake si mwingine anaitwa Amani Jonas. Naomba aje. Uko juu wapande wawili tu, Amani na mtu mmoja basi, wengine warudi chini.
Au muiname au chuchumae. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mmewaona eh? Wangapi mnamfahamu Vivian? Haya. Yuko wapi? Haya, wangapi mnamfahamu Amani? Huyu aliyevaa miwani ni nani? Huyo ni mbunge ni nani? Sasa mambo yana upako mpaka mbunge yuko hapa. Haya, tumpe Bwana makofi kwa ajili ya vijana wetu. Naomba maiki isogee kidogo hapo ili wanithibitishie mbele ya kanisa, mbele ya madhabahu na mbele ya mkutano huu. Naomba kwa maiki tayari. Ehe. Utanijibu ndio tu basi. Nataka Amani unithibitishie na kuniahidi kwamba huyu ndiye binti uliyemchagua na utatunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu. Kama ndiye utasema ni kweli ndiye mwenyewe, basi tu hiyo inatosha kwa leo.
Ndio.
Sawa, namaliza. Na ndiyo yetu na iwe. Binti yangu Vivian, huyu ndiye kijana ambaye umemchagua na unaahidi kutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu ukisubiri kufunga ndoa takatifu. Kama ndiyo, sema ndiye, ndiye huyu.
Ndiyo.
Sasa naomba Amani umgeukie Vivian na Vivian mgeukie huyu hapo. Alafu kama unayo zawadi yoyote kwa ajili ya binti huyo ionyeshe niione. Amani. Alafu mkeka na nanive tayari hapo. Okay. Amani anayo pete hapo, inaitwa pete ya uchumba. Na pete ya uchumba huwa ni ahadi ya utakatifu na uaminifu kwa yule uliyemchagua. Na unafanya kazi moja kumvalisha kwenye kidole cha tatu mkono wa kushoto. Kama akisikia kupiga magoti ni yeye, akisikia kusimama ni yeye. Hiyo mimi simuelekezi. Alafu atainua mkono wakati unamvalisha pete, utasema maneno haya. Twende. Kwa pete hii naahidi kutunza uaminifu wangu na utakatifu wangu mpaka siku ya kufunga ndoa.
Naahidi kutunza uaminifu wangu na utakatifu wangu mpaka siku ya kufunga ndoa.
E Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Amen. Sawa. Inawezekana pia na binti naye ana ukisema maneno haya. Maiki iko tayari. Kwa zawadi hii ninakuahidi uaminifu wangu na utakatifu wangu mpaka siku ya kufunga ndoa.
Kwa zawadi hii na kuahidi uaminifu wangu na utakatifu wangu mpaka siku ya kufunga ndoa.
Amen.
Amen.
Huyu Yesu amenifuta machozi.
Baba mwema, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya vijana wetu Amani Jonas pamoja na Vivian Florian. Wamesimama mbele ya madhabahu na mbele ya kanisa lako Bwana kutangaza kwamba ni wachumba na kuweka ahadi ya kutunza uaminifu wao mbele zako mpaka siku ya ndoa. Baba, jambo hili ni la heshima, ni jambo la baraka. Kama kanisa tunaomba mkono wako Bwana ukapate kuwa juu yao katika jina chumba huu uwe katika maangalizi yako, uwe salama katika mikono yako Bwana. Waongoze Bwana, waelekeze Bwana, waongoze katika mapenzi yako na katika makusudi yako, katika jina la Yesu. Tunambariki kijana wetu pamoja na binti yetu, neema yako, mkono wako Bwana ukapate kuwa pamoja nao katika jina la Yesu. Bwana, fanikisha njia hii ambayo Mungu wameianzisha, ipite katika barabara takatifu, barabara za kunyoka, pasipo makona kona, pasipo mikwazo, pasipo vipingamizi, katika jina la Yesu. Bwana wasimamie. Tunatamka baraka katika uchumba huu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wachungaji wote mahali hapa kwenye haya au viongozi wote mahali hapa, basi tunaomba apite mbele kwa anaweza kaja akasalimia. Tumpe Bwana makofi kwa ajili ya viongozi wetu wa jimbo, wilaya na praise and worship. Karibu sana, karibu sana. Wakati zawadi inajiandaa, tukimaliza tu kusalimia.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa unyenyekevu kabisa, nipende kuwasalimia katika jina la Yesu. Nipende kuwa mkurugenzi wa BMS Jimbo, lakini pia
Washike kwa mkono wa kuume wa nguvu zako katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na chochote ambacho kinaweza kuinuka kinyume na mapenzi yako juu yao, kikawe batili kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunashinda.
Naita nguvu yako na uweza wako Bwana Mfalme, ukapate kuwasimamia katika jina la Yesu. Bwana, wengine wengi wanaofuata baada ya hapa tunawaombea Bwana, ukapate kujitukuza mfalme wa uzima. Huu ni mwaka wa habari njema, mfalme wa uzima. Tunaendelea kuzipokea kwa shukrani, mfalme. Ubarikiwe kupitia jina la Yesu, amen. Naomba muziki.